Ule mwili sasa uko pale chini uliweza kutolewa damu nusu kindoo kidogo. Ule mwili ukatolewa damu, unabonyezwa hapa, ulivyobonyezwa hapa kichwa kikabonyea, damu ikatoka puani, masikioni na mdomoni. Mwenyewe niko tu naona yote, ila mimi nilipo hakuna mtu ananiona hata mmoja, ila wote wanaoyafanya mwenyewe nipo tu naona. Ambulance ilipofika pale wakaupakia ule mwili ukapelekwa hospitalini. Uliopelekwa hospitalini, mwili tu unapakiwa na kupelekwa hospitali. Mwenyewe nikatoka, kumbuka niko pembeni na ule mwili uliopakiwa ni wa kwangu mimi. Mwili ule unapelekwa kwenye gari hospitali kule, mwenyewe tayari nishafika hospitali nimewasubiria. Yaani wanaleta mwili wangu mwenyewe niko hospitali nimewasubiria wale. Mwili ukafikishwa pale, ukaweka vipimo, akaangalia, akasema huyu kapata ajali mbaya, hatujui kama ataweza kupona. Hasa nilivyofikishwa kule mwili ndo nikachukuliwa tena nikapelekwa ulimwengu mwingine ambao ule ulimwengu niliweza kukuta ni giza nene, tuseme giza zito. Kule kule ule mwili nilijikuta tu nimelala. Ile naenda baadaye niko pale nimelala.